Sulemani rafiki yangu. Kukuita hapa ni kwa lengo moja tu. Maana wewe ndo rafiki yangu kipenzi. Okay, anyway, tusiende mbali. Mimi nilikuita kwa sababu najiandaa kuoa. Namtafuta msichana mzuri ambaye ana tabia zake nzuri, nimuweke ndani.
Lolita, Lolita.
Unataka kuoa? Mimi nikupongeze tu sana, nikupongeze, lakini isikuwe haraka hivi, maana kulikuwa kitu ambacho nilitaka nikuambie. Brown, unajua tumetoka na wewe mbali sana, na wala siwezi taka uweze kuangukia shimo mimi na niko naona. Ni hasa wasichana wa hizi siku, yani wanapenda pesa sana. Susa muonekano wako wa sasa hivi, wewe ni tajiri sana, na ningelipenda tumpate yule mwanamke ambaye ataweza kufaulu mitihani 5.
Tano?
Ndiyo. Na tuanze kwa hii mtihani ya kwanza. Itakubidi Brown ujifanye kuwa maskini,
Kaka Suleiman, na wale unataka kuniambia kwamba mtihani wa kwanza mimi nijifanye maskini?
maana yule mwanamke ataweza kukupenda, ataweza kukuheshimu pia, sababu ulikuja kwa muonekano ambao uko tofauti na jinsi ulivyo kwa sasa hivi. Sijui kama wazo lako lilikuwa imeenda wapi.
Sasa mimi nilikuwa na idea moja. Kwa nini kwenye hali yangu ya kurudi maskini nisirudi kijijini? Maana hapa mjini tumeshajulikana kwamba si matajiri.
Sasa hiyo itatokana na wewe. Kama wewe umesema kuwa utaanza kijijini, basi sawa, hamna tatizo. Ni sawa tu. Na pia Mwenyezi Mungu aweze kukutangulia tu kwa sala lako liweze kukaa sawa. Lakini Brown, kuna dili ambalo litakuja hapa karibuni. Kwa itakubidi pia uweze kujipanga, maana dili yenyewe itatuingizia tu pesa.
Mimi kwenye mchongo wa pesa sibanduki kaka yangu. Mimi nakusubiri tu wewe.
Basi sawa, hiyo ndo jibu mzuri ambao nilikuwa natarajia kutoka katika kinywa chako.
Mpenzi wangu Lea,
Naam baby.
nashindwa hata nianzie wapi kukuexplain yaliyonikuta. Maana ni makubwa mno. Yaani kuelewa ni vigumu.
Kitu gani?
Hapa majuzi juzi nilikuarifu kwamba nina deni ya benki. Jana walifika nyumbani mchana, wakaniambia siku zimeshakuisha. Alafu ni zamu yangu kutokuondoka kwenye nyumba. Leo wamechukua nyumba, gari, kampuni. Sasa hivi sina chochote.
Baby, acha utani.
Baby, nipo serious. Haya ni mambo ya serious, mimi siwezi kukutania.
Sura yako inaonyesha kama una utani.
Jax, come on. Mwenyewe soma message. Soma message sasa ndio hizi.
Baby, nimekuja hapa nyumbani kwako angalau tuishi pamoja siku mbili tatu. Nikishapata pesa ya nauli nitarudi kijijini niende kujitafuta tena.
Umesema?
Yeah.
Nisikilize wewe kaka. Mimi siwezi kuishi na wewe. Na siwezi kuishi na mwanaume suruali ambaye hana kazi, hana pesa yote ile.
Ina maana leo mimi nimekuwa kaka. Eh? Leo nimekuwa mwanamume suruali, si ndio? Unasahau kwamba hii nyumba mimi ndo nakulipia kodi. Unasahau kwamba mimi ndo nakuweka mjini, si ndio?
Najua, lakini mimi siwezi kuishi na mwanaume ambaye hana pesa. Come on baby. Baby why? Tutaishi vipi? Mimi siwezi kuishi na wewe humu ndani. Nenda ukatafute kazi. Mwanaume sio kubaki tu anakaa hapa sina kazi yote ile. Mimi siwezi.
Babe,
Out. Nenda. Sijui utaenda wapi, sijui utaenda kwa Sulemani, sijui utaenda wapi, utajua mwenyewe. Toka. Mimi siwezi kuishi na wewe.
unanifukuza nyumbani kwako?
Unasubiri nini? Toka, nenda, changamka. Na ukipata hela nitafute. Mimi niko hapa tu.
Watu tulwamini maishani, wakibadilika kisa pesa, moyo unauma, moyo unachoma. Lolita, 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 Lolita,
Kaka Sulemani,
Naam.
nilichokutana nacho sijawahi kukutana nacho kwenye maisha yangu. Just imagine nilifika nyumbani kwake. Yes, alinipokea vizuri. Alafu nilipomshauri kwamba, nilipomwarifu kwamba benki imenichukulia kila kitu, nyumba, gari, kampuni. Yaani nimekuwa maskini, yani stiri hata kwa siku mbili pale nyumbani kwake. Ndo nirudi kijijini. Akanitimua kama mwizi.
Brown.
Kabisa.
Ametuonesha sura yake, sawa. Ametuonesha sura yake. Usione mimi nacheka hapa hivi, yani tuachane na yake. Lakini Brown, imagine sasa ungelikuwa umemuoa. Yeye ule mwanamke alikuwa kwako kwa ajili tu ya pesa, lakini yeye haoni kabisa muonekano wako wote ule, sawa? Kwa ile ni hatua ya kwanza ambayo tumeifanya, sawa?
Kaka, yes, mimi nakuelewa, lakini naona mimi hiyo hali sitawezana. Maana just tu kumtamkia neno la kusema mimi nimekuwa maskini, amebadilisha mawazo, yani amebadilisha sura kama mtu ambaye anataka kupiga mwizi.
Hapana, usiseme hivyo, sawa? Mimi naamini ya kuwa utaweza pata yule mtu ambaye atakuelewa katika ile hali ya umaskini, sawa? Brown, heri mwisho mzuri kuliko mwanzo. Na ushukuru Mungu, maana ungelikuwa umezaa naye, sidhani kama ingelikuwa vizuri sana. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nitakuomba uwe mwanaume, upweke moyo konde, sawa?
Kweli nimeamini kwamba lisemalo lipo na kama halipo linakuja. Basi hamna tabu. Mimi nitaenda kijijini hiyo siku mbili tatu, najipanga kwanza, maana siwezi kuacha nyumba peke yake. Nitamwita dadangu Happy anilindie nyumba yangu kwa siku kadhaa, narudi kijijini kwenda kumuona mjomba.
Basi sawa. Sawa, hamna tatizo kabisa.
Lolita, Lolita.
Baada ya miezi 6 nilipitia mahusiano mengi sana. Nilikutana na wanawake wengi zaidi. Na kati ya hawa wanawake wote hakuna aliyefaulu hata mtihani moja. Na ndipo nilipokuja kukutana na mwanamke mzuri, mrembo, ambaye alitokea kunipenda na kunijali na kunithamini.
Ninachojiuliza, hivyo hiyo mitihani 5 ataifaulu kweli? Na jina lake
Lolita, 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 Lolita,
Hello baby.
Hey. Niambie.
Siko sawa. Unajua siku hizi sifanyi kazi na kuna vitu haviendi sawa pande yangu. Kwa hiyo nilikuwa nataka unisaidie na kiasi fulani cha pesa baby.
So mimi nitakusaidiaje? Wakati biashara yangu ndogo, alafu pesa ninazozipata kidogo kabisa, mimi nitatoa wapi pesa?
Sasa unajua pia usiponisaidia hakuna mwingine wa kunisaidia. Na wewe ndo wangu wa ndani. Mimi nataka unisaidie, alafu sitoshi hizo pesa nitakurejeshea.
Sasa kuna vitu vyangu vimefika na unataka kwenda kuvichukua. So mimi nitaenda kuvichukua na pesa gani? Eh?
Nisikilize mpenzi. Hizo pesa zitanisaidia sana. Na utajua ni kazi gani nenda kufanya. Mimi ni mwanaume. Ha? Alafu hizo pesa ulizokuwa nazo tugawanye katikati. Unipe nusu na ubaki na nusu.
Lakini
Wow. Thank you so much. Umenisaidia sana. Kwa nitakuona jioni. I love you.
Yaani umefanya kunifurahisha leo Shabani.
Sema sio rahisi. Sio rahisi, afu hicho chenyewe Kiingereza cha watu wa Uingereza.
Mbavu zenyewe mpaka zimeniuma haki ya Mungu.
I see. Sasa sikia. Unajua muda nao unasema siku zinaenda, na kadri siku zinazoenda tunazidi kuwa. Na wazazi pale nyumbani wanasema watoto wetu sasa hivi wanakuwa. Alafu pale nyumbani kwetu wazazi walipoanza maswala, oh Shabani unakuwa, inabidi utafute girlfriend. Unaona?
Wewe. Hey, Shabani, ina maana unataka kuniambia umepata mpenzi?
Mpenzi nimempata. Nimempata mpenzi, na nilipopiga kichwa changu haraka haraka nikasema kwa warembo wote wa hiki kijiji, mtu ambaye fikra zangu zimegoma kuenda kwake, na najua hii itakuwa surprise kwako, kwa sababu mpenzi mwenyewe ambaye namzungumzia ni wewe hapo. Kusema kweli nakupenda Lolita.
Lolita, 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 Lolita.